Mtazamaji wa KTV, huyo ni Musa Simba Saanane, mtoto wa marehemu Sabina anayesadikiwa kufariki kutokana na kipigo kutoka kwa mume wake Simba Saanane Simba huko Maungani vijijini nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Mkasa kamili wa tukio hili la kusikitisha unaanzia kutokana na maelezo ya Sabina kwa wifi yake Sabania Saanane dakika chache tu kabla ya kufariki.
Nilikaa hapa hapa nilipokaa, marehemu anatokea kule, akaja zake mpaka hapa, akasimama hapo, akasema kaka yako kanipiga rungu. Sasa ile kaka yako kunipiga rungu, akaanguka chini. Kuanguka chini ndo akaanza kufurukuta sasa. Akafurukuta akafurukuta sana, nikawaita jamani, njoni. Namuona huyu mtu mpaka sasa hivi hali yake si nzuri. Basi kuja pale ikaanza kuanguka mvua, ndio tukasema tumnyanyueni tumwekeni hapa barazani. Tukamweka barazani, tukaenda tukamwita sheha, akaja na sheha akathibitisha, akatafuta gari akapakiwa, tukampeleka Mazizini. Mazizini hapo tukachukua tukaandika andika, tukaenda zetu Mnazi Mmoja hospitali.
Nilifika pia eneo ambako msiba ama mazishi yalikofanyika kwa shangazi yake huko Kombeni Mwembe Mafunza, na niliongea na Aisha, binti mkubwa wa marehemu. Yeye siku moja nyuma ndiyo ilikuwa mara ya mwisho kuonana na mama yake Bi Sabina kabla ya kuiaga dunia. Tumsikilize.
Alikuja kwangu tu pale tukakaa, akanisaidia saidia tu kazi nyingine tu. Basi kisha baadaye akaondoka, ndo sijamuona tena mpaka kufa tena. Nilikuwa niko kwangu asubuhi, nikapigiwa simu kutoka kwa shangazi yangu. Napigiwa simu naambiwa mamako huku kapigwa na baba yako kadondoka. Nikamwambia yupo wapi? Akanambia yupo hapa kwangu, njoo. Baadaye akanipigia tena simu, sasa tunasubiri ambalesi, itabidi tukutane hospitali. Nikamwambia haya, subiri niombe ruhusa kwa mume wangu, nikipewa nitakuja. Nikaomba ruhusa, nikapewa, tukapanda daladala. Hatujafika mbali nikapigiwa simu na mjomba wangu, rudi. Nikamwambia nirudi vipi, mnarudi? Ah, rudi. Akanambia mamako kashakufa.
Lakini kilichokanganya na kuiacha familia ikiwa na utata juu ya chanzo cha kifo hicho ni maelezo ya daktari ambayo hayaoneshi kabisa kuwa marehemu alipigwa kabla ya kufariki, ingawa kuna kila wanachoamini kuwa kipigo ndicho kilichopelekea kifo cha mpendwa wao.
Kwa vile ni mama, sikuweza kuvumilia, nililia sana yani. Hapo hapo nikatoka nje, ikabidi sikuweza kukaa nalo moyoni mwenyewe. Nilipaswa na wenzangu wajue kipi kinachoendelea. Nikamwambia shangazi kwamba mama hatupo naye tena. Sawa, shangazi alichoniambia sawa. Nikakaa kitako mimi. Baada ya muda mfupi tukaambiwa kwamba twende kituoni. Kwa muda ule mwili hatutoweza kupata mpaka tutapojua kwanza askari maamuzi yao wataamuaje. Tukatoka tukaenda kituoni. Baada ya kwenda kituoni tukakusanyika, wengi tu walikuja, hususan ndugu zake, wajomba zake, baba zake, wengi tu walikuja. Baada ya muda mfupi tumekaa, tukaambiwa turudi tena hospitali. Baada ya kurudi hospitali itabidi aende akapimwe, akapigwe PSR. Tukauchukua ule mwili tukaupeleka. Baada ya kupeleka ukapimwa, ila vipimo vilivyoonyesha kwamba hakuumia kichwani wala hakugongwa na kitu cha aina yoyote, ingawa mwenyewe marehemu kabla hajafa alisema kwamba amepigwa kichwani. Kwa tabia ya mama yangu ninavyomjua, kwa kuongea kitu cha uongo kwa babangu kwamba baba yenu amenifanyia kitu hichi na ni cha uongo, hamna. Anachoongea chote ni cha ukweli kabisa. Nachofikiria mimi kwamba ni kweli tu, ni kweli kwamba amempiga, sababu hata mimi nilipokwenda hospitali wakati nabeba mwili, mimi ndo nilishika sehemu ya kichwa, na baada ya kutoa mkono mimi nilipata damu mkononi, na niliambiwa kwamba atakuwa hajapigwa kichwani. Kwa hiyo mimi nikashangaa ile damu mimi nimepataje? Na baada ya mwili kuletwa nyumbani, kichwani akaanza kutoka damu upande wa nyuma. Na kama kweli angekuwa hajapigwa damu imetokaje?
Sio mashikioni, sio puani wala sio mdomoni. Ni kichwani kabisa, upande wa nyuma ndipo alipokuwa anatoka damu.
Ingawa kuna kila wanachoamini kuwa kipigo ndicho kilichopelekea kifo cha mpendwa wao. Chanzo cha mgogoro kimeelezwa kuwa ni utumiaji uliokithiri wa pombe za kienyeji, lakini chanzo cha kifo bado kina utata. Familia ya marehemu Sabina haiamini kwamba marehemu hakupigwa kabla ya kufariki kama ambavyo maelezo ya daktari yalielekeza familia. Nitumie maoni yako juu ya mkasa huu kupitia comment. Usisahau kusubscribe na kulike KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.
Yaani funzo ambalo nalipata mimi, yaani kiufupi, yani bora nikwambie, mimi siwezi kumkata babangu hata kama amefanya kitu kama hicho. Si kwamba ndo babangu kwamba tuseme wanavyosema kwamba amemuua mama kwamba ndo mimi nimkatae kwamba si babangu, hamna. Nitakwenda kumuona, anachohitaji nitampelekea kama ni mzazi wangu vile. Siwezi kumtupa moja kwa moja.